Lucy Wagiduke, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kusimama mbele yenu siku ya leo ili tupate kusikia neno la Mungu, na ninanyenyekea sana nikijua ya kwamba kupata kibali hiki ni neema sana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipa nafasi ya kusimama mbele zenu ili niwahudumie. Na bila kupoteza wakati, ninaamini ya kwamba muko hapa kwa sababu mnatamani kusikia neno la Mungu. Na kwa hivyo ninapoendelea katika neno, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni wakati mrefu sana hatujakuwa tukishiriki hivi, lakini nashukuru Mungu kwa mambo yote, kwa sababu yote yatendeka kwa wema, kwa sababu ya Mungu. Na nikiingia kwa neno la Mungu siku ya leo, nataka Bwana amenisaidia kuhusu kujua yeye ni nani na kumwamini. Yaani kwa njia ingine ni ya kwamba kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu siku ya leo linahusu kumtegemea Mungu. Na ile chapter ambayo tutaiona ya kwanza tatoka katika kitabu cha Zaburi 112 verse 7. Zaburi 112 kuanzia verse ni 7. Hiyo ndio ujumbe wangu unasema hivi: hana haja ya kuogopa akipata habari mbaya, ana moyo thabiti na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ujumbe wangu wa leo, ya kwamba hana haja ya kuogopa akipata habari mbaya, ana moyo thabiti na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Neno hili linataka kusema nini? Ya kwamba tukisoma kutoka hapo mbele, neno la Mungu kutoka verse 6 inasema, mwadilifu hatashindwa kamwe, huyu atakumbukwa milele. Hana haja ya kuogopa akipata habari mbaya, ana moyo thabiti na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hili neno nilipokuwa Bwana akininenea, alikuwa ananionyesha kuhusu mtu ambaye anamwamini Mungu bila shaka, yaani ndani ya moyo wake anamwamini Mungu kabisa. Kuna kusema tu ya kwamba nimemwamini Mungu, lakini kuna kumwamini Mungu kutoka kwa moyo. Na hili neno linasema ya kwamba hapo tu chini inasema ya kwamba ana moyo thabiti na humtegemea Mwenyezi Mungu. Moyo thabiti ni kusema aje? Ya kwamba moyo wake hauna shaka, moyo wake tu unajua huyu ndiye Mungu, na hata kama kuna mambo mabaya, yeye huyu Mungu ni yeye ninategemea na atakuja kunisaidia. Na hapo ndipo tunahitajika tuwe tumefika, wapendwa, ya kwamba hatumtegemei Mungu kwa sababu tuna kitu tunaona ama kuna tunafikiria ya kwamba kile kitu kiko, lakini kama vile neno linasema ya kwamba yani faith ni kitu ambacho unakiamini na hakiko, yani ni kitu ambacho haukioni kabisa. Hicho ndio kumtegemea Mungu, na hiyo ndio tegemeo ambalo Mungu wetu anataka tumtegemee bila kuwa ya kwamba kuna jambo tunalijua hapo ya kwamba linaweza tendeka. Ni kumtegemea na roho yetu yote. Ningependa tuone neno katika kitabu cha Hesabu 14 hapo 8. Kitabu cha Hesabu, tutasoma katika kitabu cha Hesabu kumi na 4 tutasoma kutoka, nitaanza 5 mpaka, lakini my keyword iko 8. Hapo Mose na Aroni wakaanguka kifudifudi mbele ya jumuiya yote ya Israeli. Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune, ambao walikuwa miongoni mwa wale watu waliokwenda kupeleleza hiyo nchi, wakazirarua nguo zao na kuiambia jumuiya yote ya Israeli, nchi tuliyokuambia, okay, sorry, pia jumuiya yote ya Israeli, nchi tulio kwenda kuipeleleza ni nzuri kupita kiasi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amependezwa nasi, atatupeleka huku na kutupa nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Mradi tu msimuasi Mwenyezi Mungu, wala msiogope wenyeji wa nchi hiyo, maana wao ni mboga tu kwetu. Kinga yao imekwisha ondolewa kwao, naye Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Neno la Mungu hapo linasema kuhusu Caleb na Yoshua. Twende katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Aha, Yoshua 14, 14:8. Hali wale wenzangu waliokwenda pamoja nami waliwavuja watu moyo, lakini mimi nilimfuata Mwenyezi Mungu, Mungu wangu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke hapo twende katika kitabu cha Genesis. Genesis 22 verse 5. Lakini hapo naomba nisome kutoka verse 1 Genesis. Baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu. Mungu alimuita Abrahamu, naye akaitika, naam, nasikiliza. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moabu ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonyesha. Basi kesho yake Abrahamu akaamuka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akamchukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanaye, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Mnamo siku ya tatu Abrahamu aliinua macho akapaona mahali hapo kwa mbali, akawaambia wale watumishi wake, ngojeeni hapa na huyu punda, mimi na mwanangu tutakwenda mpaka kule, tutamwabudu Mungu, kisha tutarudi. Hapo tushike ya kwamba kisha tutarudi. Basi Abrahamu akazitoa zile kuni, akamtwika Isaka mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu mkononi, wakaondoka pamoja. Isaka akamuuliza babake, "Baba, moto na kuni tunazo, lakini mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yu wapi?" Abrahamu Mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea na safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Pale tumesoma katika kitabu cha Hesabu, tumesikia kuhusu watu ambao walitumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaan ambayo Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ameahidi wana wa Israeli ya kwamba atawapa nchi hiyo ya Kanaan. Na kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu, ni lazima ahadi ya Mungu ingetimia. Lakini hata kama ahadi ilikuwa ahadi ya Mungu, kuna mambo ambayo Mungu huwa anaachilia yatokee katika safari ya kufikia kile unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna safari, na safari haiwezi ikakuwa imenyoka straight. Barabara yote haiwezi ikakuwa imetengenezwa imenyoka mpaka pahali utafikia kile unachohitaji. Na kwa hivyo hapa kulikuwa na watu ambao walikuwa wametengwa, kwanza waende wakapeleleze vile nchi ambayo wameahidiwa iko, ili Musa wajue vile wataenda. Na walikuwa watu 12, lakini walipoenda kuna wale walikuwa hawakuwa wanaenda wakiangalia na macho yao ya duniani, yani macho ya kawaida. Wao walikuwa wameamini Mungu, walikuwa wanamjua ya kwamba Mungu kama tu yeye alituahidi, hata kama kutakuwaje, ni lazima hiyo nchi iwe yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utofauti hapa tushike, kulikuwa watu 12, lakini kuna 10 ambao walikuwa na mtazamo tofauti na kulikuwa na wengine wawili walikuwa na mtazamo tofauti. Hapo ndipo tunaona hili neno ambalo ujumbe wetu uko siku ya leo, ya kwamba kumtegemea Mungu kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona pale ambapo mtu wa Mungu Caleb, tumesoma katika kitabu cha Yoshua ambapo alikuwa anaitisha ile share yake ambayo alikuwa ameahidiwa. Kuna mambo ameongea, amesema ya kwamba wakati tulikuwa Kadesh Barnea pale, kuna mambo tulikuwa tuliahidiwa, kwa sababu tulikuwa wengi, lakini wengine walipotosha watu wa Mungu. Lakini mimi na wewe, Caleb sasa na Yoshua, tulisimama na vile tulikuwa tumeona Mungu akiwa. Hebu tusome hapo katika Hesabu, turudie neno katika Hesabu tusikie vile huyu mtumishi wa Mungu alisema hapo 8. No, Joshua, sorry. Turudie katika kitabu cha Yoshua. Yoshua 14, 14, sorry. Yoshua 14, kitabu cha Yoshua 14 verse 12, 14. Tuanze hapo 8. Hali wale wenzangu, okay, naomba tuladi tuanze 6. Yoshua 14:6. Siku moja watu wa kabila ya Yuda walimwendea Yoshua huko Gilgali. Kalebu mwana wa Yefune ambaye alikuwa Mkenizi akamwambia Yoshua, bila shaka unakumbuka jinsi Mwenyezi Mungu alivyomwambia Musa mtu wa Mungu juu yangu na wewe tulipokuwa Kadesh Barnea. Nilipokuwa na umri wa miaka 40, Musa mtumishi wa Mungu alinituma kutoka Kadesh Barnea kwenda kuipeleleza nchi. Niliporudi nilimletea Nilikuwa natafuta verse 7, chapter 14 verse 7 ndio inasema hivi: nilipokuwa na umri wa miaka 40, Mose mtumishi wa Mungu alinituma kutoka Kadesh Barnea kwenda kuipeleleza nchi. Niliporudi nilimletea habari za mambo ya huku kadri nilivyoamini moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini si vile alivyoona. Neno hapa linasema Yesu walikuwa wengi walitumwa, na kweli kulikuwa na wale watu ambao wale wengine waliwaona. Hata Caleb na Yoshua waliona watu wakubwa, waliona mambo magumu huko, lakini moyoni wa Caleb, Bwana Yesu asifiwe, moyoni wa Caleb kulikuwa na utofauti. Ili tumwamini Mungu ili atutendee mambo makubwa, hatuhitaji yale mambo tunayaona tuyaamini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuangalia mambo na vile macho yetu inaona. Tunahitaji ndani yetu kuona ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa kuona ndani na kuhisi vile Mungu wetu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Caleb kile kilimsaidia ni kwa sababu alikuwa na utofauti. Maandiko inasema amekiri ya kwamba yeye ni ukweli walienda, lakini vile alirudisha report si vile kulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Alirudisha report vile alivyokuwa anahisi, yaani vile alikuwa amemjua Mungu, alikuwa anamjua Mungu, kwa sababu pale tuliposoma na tukisoma vizuri katika kitabu cha Hesabu utasikia vile yeye alisema ya kwamba hapana, kama Mungu wetu ametupa hiyo nchi, haijalishi watu wako namna gani, haijalishi jeshi liko kubwa aje, haijalishi hao watu ni wakubwa namna gani na wanatuona sisi tukiwa chini aje, lakini ndani ya moyo wangu ninahisi ya kwamba huyu Mungu ambaye alitutoa Misri, huyu Mungu wetu ambaye alitengeneza njia katika ziwa, huyo Mungu ana uwezo wa kutupatia ile nchi. In fact, hata Caleb hakuwa anasema ako na uwezo, alikuwa anasema ameshatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amemtegemea Mungu kabisa, mtu ambaye ameamini Mungu kabisa, hahitaji kuona mambo ili aamini. Bwana Yesu asifiwe. Anaiamini bila kuyaona, kwa sababu already anajua kama Mungu amempatia, hakuna kizuizi kinachoweza kumzuia Mungu kufanya kile amepurpose. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amepurpose kukupatia cheo, hata kuwa kuna wapingamizi wangapi, ni lazima hiyo cheo utapata. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameamua kukupatia mtoto, hata daktari waseme ya kwamba hauwezi ukapata mtoto, hiyo si reason, hiyo si kizuizi ambacho Mungu hawezi akaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu wetu anataka tumtegemee kutoka moyoni, vile tunamjua kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Si yale mambo tunayaona, si ile milima tunaona mbele yetu. Hapana, ni kile yeye ako, ni yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tukumwamini ya kwamba tumemjua yeye ni nani, na kwa hivyo anafanya. Caleb kile kilituma aweze kupokea, kwa sababu hapa inaonekana ya kwamba wao wakiwa na Yoshua walipewa. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua na Caleb walipewa. Na kwa nini walipewa? Kwa sababu wao waliamini already wamepata, hata kama kulikuwa na challenges, wali overcome, walipita juu ya challenges, wakaona Mungu wao vile ako mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona vile Mungu anaweza wapatia ile nchi. Walikuwa wanaona uwezo wa Mungu, hawakuona uwezo wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukaenda katika kitabu cha Genesis, tukaona mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa amemngojea huyu mtoto miaka mingi sana, na kwa hivyo kulikuwa na safari ambayo walikuwa wamepelekana na Mungu kutoka siku ile aliahidiwa mtoto na akakuja akapata mtoto. Alikuwa anajua Mungu wake ana uwezo wa kufanya mambo ambayo binadamu hawawezi wakafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati aliambiwa enda ukanitolee mtoto, yeye alikuwa anajua jambo moja, huyu mtoto Mungu alinipa na alikuwa na aliniahidia ya kwamba kupitia kwa huyu mtoto nitakuwa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilikuwa ndani yake, that faith, hiyo kuamini kule alikuwa nayo, si ati ya kwamba ameambiwa na Mungu akatoe mtoto, lakini alikuwa anajua Mungu huyu ndiye aliniambia ya kwamba mtoto huyu ndiye atakuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipokuwa wakienda, yeye hakuwa anaona hii safari ya kumtoa mtoto, alikuwa anajua before nitoe mtoto, Mungu atapeana kitu ambacho atabadilishana na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hata wakati aliacha wale wafanyikazi wake na punda, aliwaambia tunaenda kumwabudu Mungu na tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema nitarudi, hakusema hivyo, hakuconfess defeat. Bwana Yesu asifiwe. Why? Why? Kwa nini anasema tutarudi na anajua anaenda kutoa mtoto? Ni kwa sababu ndani yake alikuwa anajua huyu Mungu hawezi akaniahidi alafu arudi aninyang'anye, lazima atafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tunaita faith, na hiyo faith ndio kumtegemea Mungu beyond our imagination. Bwana Yesu asifiwe. Beyond kile sisi tunaona, beyond mambo ambayo yako mbele yetu, tunafika tunavuka kutoka kwa yale mambo sisi tunaona, tunakumbuka uwezo wa Mungu, tunakumbuka nguvu za Mungu, tunakumbuka ahadi za Mungu, nazo zinatudrive kufikia kile tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. The reason why hata kama mambo mengine Mungu ametuahidia, kile kinatuma wakati mwingine tukose kuyapokea ni kwa sababu tunapofika kwa mteremko ama kwa kupanda, tunaona mlima, tunasahau ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Waanaki vile wako wakubwa, tunasahau nguvu za Mungu. Kumbukeni, Mungu ndiye alikuwa ameahidi Wanaisraeli kuwapa nchi ya Kanaani, lakini walipofika huko waliona Waanaki wakasahau ya kwamba yeye mwenyewe ndiye alikuwa amenena ya kwamba atawapa ile nchi. May the Lord help us. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hatutasukumiwa na mambo ambayo yanatusonga kila siku tusahau ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndiyo kizuizi kubwa ya kupokea mambo ambayo Mungu wetu ametuahidia. Shida si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa na hiyo biashara yako si Mungu, si shida si Mungu. Kama alikuahidi ya kwamba hiyo biashara itapanuka, hata kama korona itakuja, Mungu anajua vile hiyo biashara ataifanya ipanuke. Bwana Yesu asifiwe. Kugonjeka kwako hakutakuzuia uendelee kuwasomesha watoto wako. No, kama Mungu aliahidi utawasomesha, hata ugojeke ama biashara zako ziharibike, Mungu anajua njia ya ili atatumia ili afanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu akiwa mtumishi wa Mungu akajua ya kwamba mimi hii safari siendi peke yangu, kuna Mungu ambaye aliniahidi ya kwamba huyu mtoto wangu ndiye atakuwa baba wa mataifa. Kwa hivyo haijalishi, yes, mimi nitamtii, nitaenda hii safari, nitaenda kumtoa, lakini mimi sijui vile atafanya, lakini kama alishughulika kufanya ya kwamba huyu mtoto nimpate after miaka mingi na nikiwa mzee, Binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na binadamu wanakuwa jeshi kubwa. Kwa hivyo huyu Mungu hakuna jambo hawezi. Kwa hivyo Abrahamu alikuwa na confidence, alisimama imara akiwa anajua ya kwamba atarudi na mtoto, kwa sababu after kuwaambia hao ya kwamba watarudi, mtoto wake pia akakuja na swali. Sasa mimi hapa naona moto, naona niko na kuni, niko na kisu, mwanakondoo ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na confidence ya kwamba huyu si mtoto, mtoto wangu si yeye atakaye fanyiwa sacrifice. Kuna njia Mungu atafanya. Alitoa ushuhuda huu ya kwamba Mungu atajipatia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kiri na kinywa, Bwana atajipatia mwenyewe.
Bwana atajipatia mwenyewe.
Ya, kwa kile anataka katika nyumba yake. Wakati tunaona kuna mambo ambayo tunaitishwa, pengine tunasema kuna pledges za 100,000, pledges za nini. Unafaa kujua ya kwamba kama Mungu ni yeye anahitaji, ana njia ya kujipeania, ya kujitolea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu akasimama imara, akakosa kuona ile safari anaenda, akakosa kujua kuangalia vile ile safari ilikuwa, akaona Mungu akimrejeshea mtoto wake kwa sababu ya ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea Mungu, hatumtegemei kwa sababu ya vile tunaona. Kama Ibrahimu alikuwa anapima, angejua ni Mungu ameniambia nikamtoe. Kwa hivyo hata angemwambia tu, mimi Mungu aliniambia niende nikakutoe wewe mwenye. But yeye alipita that, alikuwa na imani ya kwamba ni lazima atamrejeshea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So ninataka kuwalete hapa ya kwamba sisi ndio huwa tunakosa kumtegemea Mungu fully. Ni sisi tunakosa kumtegemea Mungu na ahadi zake. Tunafika pahali tukiona challenges zikiwa mingi, tunasahau ahadi za Mungu na uaminifu wake, tunaanza kujitafutia njia zetu. Na Mungu atusaidie. Na wakati tunaanza kujitafutia njia zetu, hapo tunapotea njia ya Mungu, kwa hivyo hatutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale walikuwa na kina Caleb ambao walikuwa wapelelezi, walikuwa na haki ya kupokea share zao Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakupata. Ni kwa nini hawakupata? Na Caleb na Yoshua walipata. Ni kwa sababu wao walisahau ahadi za Mungu. Wakamfanya Mungu kuwa duni. Wakamfanya Mungu hawezi. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi. Na mara nyingi sisi hivyo ndio tunafanya. Tunaamini Mungu kwa mambo mengine ambayo ni rahisi. Lakini ikifika ni mambo magumu na yale makubwa, tunaona hapa Mungu wetu hawezi, lazima tutafute njia ingine. Bwana wetu atusaidie. Na hapo pengine Mungu alikuwa karibu sana Tumia njia ingine kutafuta. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Hakuna kitu Mungu hawezi akakupatia, lakini anataka kupima imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa hapo na Mungu ndiye alikuwa anajua ya kwamba kuna Anaki wakubwa huko Kanani, lakini alikuwa ameambia wana wa Israeli, nimewapa hiyo nchi. Kwa hivyo alikuwa anajua vile atawang'oa hawa Waanaki kutoka Kanani. Kwa hivyo wale wapelelezi walihitaji tu kumwamini Mungu na kumtegemea yeye bila kufikiria ya kwamba ni nguvu zetu zitatuwezesha kupigana mpaka tunyakue. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mawazo ya hawa wapelelezi ilikuwa namna gani? Mimi ufupi wangu, kwa sababu si walisema wao ni warefu. Bwana Yesu asifiwe. Walisema wale watu ni wakubwa sana na ni warefu. Kwa hivyo wakaweka mawazo yao ya kwamba sisi tukiwa wafupi hatuwezi tukapigana na watu warefu. Kwa hivyo hapo wakaingiza wao wenyewe, wakakosa kumwingiza Mungu, wakaingiza wao wenyewe. Na hapo mara nyingi sisi huwa tunafanya hivyo, nasema hai, hiyo ugonjwa sioni nikipona, sioni huyo akipona, kwa sababu imewashinda madaktari wote. Na sisi kama daktari fulani ameshindwa na hiyo, huyo hawezi akapona. Bwana atusaidie sana. Kama ni biashara, unasema hai, hiyo biashara, kama hata fulani alikuwa na biashara kama hiyo na hakuweza kufaulu, hata mimi siwezi nikafaulu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ni masomo, unasema ya kwamba kama mtu fulani na vile ninamuona najua ni mwerevu alishindwa na kufaulu hiyo mtihani, hata mimi sitafaulu. Bwana atusaidie sana, ili tuone si kwa nguvu wala uwezo wetu, ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The victory ambayo Caleb na Yoshua walipata, hawakupata kwa sababu ya vile walikuwa na utofauti ya kuzaliwa na wale wengine. Walikuwa wamezaliwa pamoja, walikuwa labda hata wale walikuwa wameenda na wao, wengine walikuwa wanene kuliko Caleb, lakini yeye alisema as long as ni Mungu ametupatia tutajinyakulia. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akasema as long as huyu mtoto ni Mungu alinipatia na akaniahidia ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, sitasema ati hatutarudi na yeye. Na maandiko inasema akahesabiwa mwenye haki kwa sababu ya kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna gain, kuna faida kubwa unapofika hapo mwisho wa kuamini Mungu, unapoenda ndani kumwamini Mungu zaidi, hata akikutendea jambo lile atakutendea, atakuhesabia haki kwa sababu ya kutompuuza. Bwana Yesu asifiwe, kumuinua yeye. Wakati umefika kuona ya kwamba wewe si wewe, si nguvu zako, si nguvu za experience, si nguvu za wazazi, si nguvu za watu wenu, ni nguvu za Mungu. Hapo unamuinua Mungu naye anakuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kuwaambia hivi, Bwana alinisaidia na mimi, hata mimi amenisaidia hivyo, na ninasikia kumwamini zaidi, na ninaomba Mungu anisaidie zaidi ili niweze kuona na macho ya ndani ya kiroho, nisiwe nikiona mambo na macho ya kimwili, kwa sababu hatutaweza kuwin vita hii kama hatutaingia ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu mwamini Mungu, hata ukiwa hapo mwambie Bwana akusaidie kwa dakika 2 tu. Ombia Bwana akusaidie tu, umwamini tu, si vile ulikuwa unamwamini. Umwamini na njia ya kiroho, umwamini zaidi. Sijui ni kitu gani hicho ambacho umekuwa mpaka sasa unajitafutia na njia zako. Sijui ni nini hiyo unajitafutia na njia zako. Hiyo unasikia ya kwamba utatafuta njia zingine kwa sababu unaona kama Mungu hawezi. Unaona kama hili ni jambo gumu, Mungu wako hawezi. Mwambie Mungu, sasa ninakutumainia sana, ninakutumainia wewe, kwa sababu wewe tu ndiye Mungu ambaye unaweza hata kufanya Amini. Na Bwana